Kama ambavyo ndege hawezi kuruka kama hana mabawa yaliyokuwa madhubuti, basi na sisi hatuwezi kuruka kama hatuna utamaduni wetu. Utamaduni ni biashara. Utamaduni ni jumla ya mambo yote ambayo tunaishi katika maisha yetu ya kila siku, kuanzia mavazi, chakula, lugha, mila na desturi na vitu vyote ambavyo tunavifanya katika maisha yetu ya kila siku. Hivi vyote vinajumuisha utamaduni. Kumekuwa kuna kasumba mbaya ya vijana wengi wa Kiafrika hususan Tanzania kwa kuona kwamba utamaduni wa jamii yetu ya Kitanzania, makabila yetu tulionayo zaidi ya 125 si kitu mbele za watu. Kwa hivyo wanadhani ni vyema kushikilia na kuupa nafasi utamaduni kutoka mataifa ya nje kama Marekani na Ulaya. Mimi Mizambwa Midauli Midavudavu niko hapa leo kukuambia historia yangu na namna ambavyo utamaduni wetu wa asili ulivyonisaidia kuweza kukutana na watu mbalimbali, kusafiri maeneo mbalimbali na hata kuimarisha uchumi kwenye maisha yangu walau kwa kiwango kidogo. Kwa kifupi, mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto nane na mimi ndiyo mtoto wa nane katika watoto nane. Wakati nakuwa niliwakuta kaka zangu wakifanya sanaa kanisani kupitia umoja wa vijana wa Katoliki VIWAWA. Huko walikuwa wanashiriki kwenye mashindano mbalimbali ya ndani na nje, kwa maana ya michezo ya jukwani na michezo ya viwanjani. Sasa nilivutiwa zaidi na michezo ya jukwani baada ya kuvutiwa na nyimbo za kwenye kwaya, nyimbo za kwenye ngoma, mirindimo ya ngoma, namna ya kuigiza, namna ya kuwasilisha ujumbe mbalimbali kuhusiana na mada husika kulingana na mwaka huo, kauli mbiu ya mashindano ilikuwa inasemaje. Kwa hiyo kutoka pale na mimi nikawa nashiriki kwa kubeba tu ngoma, unakusaidia kutafuta kuni, kuzipasha, mara umebeba maleba yale na nini, mpaka tunaenda kwenye mashindano, na kwa bahati nzuri hakuna mwaka ambao waliwahi kushindwa. Kwa hiyo kutoka pale nikajikuta nimetengenezewa utamaduni wa kusikia hivyo vitu kila siku kwenye maisha yangu, nikawa nashiriki kwenye mazoezi walau kwa kutazama. Kwa hiyo kuanzia pale nikaanza kupenda na kuona kumbe kile ni sehemu ya maisha yangu. Kushiriki kwenye mashindano yale ya UMISETA ya mwaka 2018 kulinisaidia kukutana na wakufunzi wa kutoka Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, TASUBA. Wao walinipenda sana, wakavutiwa na mimi, wakapenda uwezo wangu, wakaniita, tukazungumza, wakanishauri mimi nije kusomea sanaa. Basi mwaka uliofuata nikafanya utaratibu, hatimaye nikafanikiwa kupata nafasi ya kuruhusiwa kuja kusoma hapa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Japokuwa haikuwa rahisi, wale watumishi kama mimi nafikiri wanaweza kuelewa namna ambavyo wale mabosi zetu huko maofisini hasa halmashauri wanavyokuwa wakorofi kidogo kwenye kuturuhusu kuja kusoma. Nilipokuja kusoma nikaendeleza. Nikapata mafunzo maradufu, namna gani ya kutumia jukwaa, namna gani ya kucheza na hadhira, namna gani ya kutengeneza kitu kukitoa katika maonesho ya kawaida ya mitaani tu kukiweka katika mfumo wa kibiashara sasa jukwani. Kwa hiyo polepole na mimi nikawa najifunza, baadaye nikakutana na wenzangu ambao walikuwa na moyo wa kutaka kufanya muendelezo wa yale ambao tumejifunza darasani. Na hiyo ilitokana na yalitokea mashindano fulani yanaitwa Uni Talent ambayo yalianzishwa na wale jamaa wanaitwa Maroon kama sikosei, mwaka 2020. Tukashiriki kama kikundi ambacho hakina jina. Tulijipa tu jina inaitwa Drumming Ensemble, wakati haikuwa jina fasaha. Drumming Ensemble ni aina ya sanaa ya upigaji tu wa ngoma wa watu wengi, lakini kwa wakati ule tulitumia jina hilo kwa sababu niliowakuta mimi tayari walishaanza kujiita hivyo. Basi tulifanikiwa kufika nusu fainali. Kwa bahati mbaya, kwa sababu tulikuwa sio kikundi rasmi, kwa hiyo tulikuwa tunavutana vutana tu, bwana njoo tusaidie, njoo, wengine walitukatalia na nini, lakini hatimaye tulifanikiwa tukafika nusu fainali, tukaishia hapo. Kitu kikubwa tu kizuri kwa wakati ule, walipenda uwezo wetu, wakatualika kwa ajili ya kufanya onesho siku ya fainali ya mashindano yale. Tukaenda tukafanya, Na walitulipa. Kwa hiyo hapo sasa ndio kwa mwanzo wa kuanza kufanya kazi kwa kulipwa bila kutarajia. Yaani sisi tuliitana tu kama kikundi kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano, lakini matokeo yake ikaonekana huduma yetu sasa inapaswa kulipiwa. Baada ya mashindano kuisha, hoja zikaibuka kwamba jamani, kwani hatuwezi kuendeleza kufanya hiki ambacho tunakifanya kama kikundi? Sisi bado vijana, tuna nguvu, tuna uwezo wa kufanya. Basi tukasema sawa. Kwa hiyo tukaanza sasa kuendelea kufanya mazoezi na kuishi kama kikundi, kuishi kama familia. Tusijue mbele kuna nini. Sisi tuliona tunakutana tu mazoezini, kujifunza ngoma mbalimbali na nini. Kwa hivyo kila mmoja sasa alipata nafasi ya kutoa kile ambacho anacho ili kushiriki na wenzie, kwa sababu mimi pia nilishajifunza ngoma kadhaa kutoka nilipotoka huko miaka hiyo tangu shule ya msingi. Kwa hiyo nilipofika hapa na mimi nikakutana na watu nikaanza kutoa kile nilichokuwa nacho, tukajifunza ngoma mbalimbali na mwingine akatoa ngoma nyingine, tukawa tunafanya mazoezi kila siku. Mwaka 2021 pakatokea mashindano fulani yanahusisha watu kutoka Marekani. Kuna taasisi moja kutoka Marekani inaitwa Teaching Artist Institute TAI. Walikuja hapa kwenye taasisi, waliendesha mashindano kwa ajili ya kutafuta mtu au watu ambao wanaweza wakaelezea jambo lolote la kwenye jamii yao katika namna ya uwasilishaji wa sanaa. Basi sisi tulitengeneza ngoma moja ambayo ina igizo ndani yake, unasema dance drama. Tukazungumzia maisha ya mwanafunzi wa kike ambaye anapitia changamoto mbalimbali kwenye jamii na anakosa mtu wa kumweleza. Lakini tulicheza ile kwa kutumia ngoma na nyimbo. Walivutiwa sana wale watu na hatimaye wakatutangaza kuwa washindi. Kwa hiyo kutoka pale sasa wakatupa zawadi ya kuwa tunapokea $100 kila mwezi kwa miezi 12. Sasa kwa sababu tulishatengeneza safu ya uongozi kwa wakati ule, tayari tukaanza kuona namna gani tunaweza kuzitumia zile fedha kwenye kujiendeleza. Kwa hiyo tulitumia zile fedha sasa kutengeneza maleba, tukanunua ngoma, tukatengeneza katiba, tukafanya usajili wa kikundi. Mungu si athumani, tukapewa pia zawadi ya kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kushiriki mashindano haya haya kama haya ambayo yalifanyika hapa 2020 kwenda kufanyika Afrika Kusini. Kwa hivyo mwaka 2021 mwezi wa 11 tukasafiri kwenda Afrika Kusini jijini Johannesburg. Tulisafiri watu watano, wawakilishi wa kikundi, na tulikwenda kule tukawa wawakilishi wazuri wa kikundi, lakini tukaonyesha kwa nini sisi tumekuwa washindi. Tulivyorudi maisha yakaendelea. Sasa watu wakatuona, maana tulifungua akaunti za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, tulifungua YouTube akaunti. Watu wakaanza kufahamu, kwa sababu tunajitahidi kadri tunavyofanya kazi tunatuma picha, video na nini kwenye hiyo mitandao yetu. Watu wakatuona, watu wakajua kwamba tupo tunafanya kazi. Tukawa tunaanza kufanya sasa kazi za hapa hapa ndani, mara kwenye hafla za sherehe za miaka 60 ya uhuru tulifanya, tukafanya kwenye mahafali mbalimbali, tamasha la utamaduni, la sanaa la utamaduni la Bagamoyo tumefanya mwaka 2020, 21 na 22 yote mfululizo. Lakini tulifanya onesho la moja kwa moja online performance kwenye Kwanza Global Celebration ambayo ilifanyika Marekani pia mwaka 2020. Lakini kubwa kuliko tulipata safari kama kikundi ya kwenda Dubai kwenye Dubai Expo 2020 ya mwaka 2022 ambako tulikwenda kufanya onesho maalum la siku ya Tanzania, wanasema Tanzania National Day pale Dubai, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu pamoja na mfalme wa Umoja wa Nchi za Kiarabu, ile wanasema nini, Emirates. Kwa hiyo tukafanya onesho pale kuitangaza nchi, kutangaza utamaduni, kutangaza utalii. Watu wakazidi kututambua, wakazidi kutufahamu. Tulivyorudi, sehemu ya kikundi chetu zaidi ya watu 7-8 pia tukawepo kwenye kikundi ambacho kilipata bahati ya kusafiri na Mheshimiwa Rais kwenda Marekani kwenye uzinduzi wa filamu ya Royal Tour.
Kwa hiyo tulisafiri tukaenda New York, tumekaa kama siku 5 hivi ama wiki, lakini pia tukasafiri kutoka New York tukaenda California pia. Pale New York tulifanya onyesho Guggenheim Museum, tukaenda California Hollywood tukafanya onyesho Paramount Studio. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni kujitangaza, ilikuwa ni na sisi kujifunza na fursa ya kukutana na watu wengine. Sanaa ya asili imenikutanisha na watu, imenisafirisha. Nimefika hapa nafanya kazi kwenye mazingira ambayo nina amani nayo kwa kweli, kwa sababu kufanya kitu ambacho unakipenda unakiishi